Kwa jina naitwa Suleiman Said Jafo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira na mbunge wa jimbo la Kisarawe. Leo hii nimekuja kupata huduma ya matibabu katika eneo hili ambalo taasisi yetu ya Benjamin Mkapa imekuja kutoa fursa kwa waheshimiwa wabunge kuhakikisha wanapima afya zao. Hakika nimegundua kwamba huduma ya upimaji ni muhimu sana kama siku zote tunavyozungumza. Leo hii nilikuwa naangalia macho yangu nilikuwa naona yako sawa sawa, lakini baada ya vipimo imeonekana kwamba jicho moja lina changamoto kubwa. Sasa nimetafakari kwamba endapo bila kufanya vipimo hivyo katika hali ya kawaida nisingegundua kama kuna shida hiyo ya macho. Kwa kubwa zaidi niendelee tena kuwasisitiza Watanzania tutumie fursa hizi hasa za kucheki mazingira ya viumbe ya maungo yetu, jinsi gani yako salama kiasi gani. Kwa hiyo binafsi nishukuru sana taasisi ya Benjamin Mkapa kwa kutoa fursa hii na wadau wake ambao wameshirikiana nao kutoa fursa kuja kuhakikisha kwamba kuweza kupima afya za
Majina naitwa Dr. George Dilunga, ni daktari bingwa magonjwa ya dharura kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Benjamin Mkapa iliyoko jijini Dodoma. Kwa hiyo hapa tumekuwa na huduma mbalimbali zikiwemo huduma za dharura na upimaji, ambapo vitu kama presha na sukari, magonjwa yasiyoambukiza, basi tumekuwa tukifanya upimaji huo, lakini pia na ushauri wa mambo mbalimbali yanayohusu afya, pia tumekuwepo tunatoa huduma hiyo. Huduma nyinginezo ambazo tumekuwa tukizitoa ni pamoja na huduma za matatizo ya macho, ikihusisha upimaji wa macho, lakini vile vile utoaji wa miwani, lakini na upimaji pia wa miwani na ushauri mbalimbali kuhusu matatizo ya macho. Huduma nyingine ni huduma ya masikio, pua na koo, ambapo pia vile vile tumekuwa tukifanya shughuli ya upimaji, lakini vile vile matibabu pamoja na ushauri mbalimbali. Na nyanja nyingine ambayo tumekuja kuitolea huduma hapa ni upande wa matatizo ya meno, ambapo pia tumekuwa na upimaji, lakini pia ushauri pamoja na matibabu. Na huduma hizi zote zimekuwa zikitolewa na madaktari bingwa kabisa wa matatizo hayo kutoka hospitali yetu ya Benjamin Mkapa.
Naitwa Jeremia Mbwambo, msemaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa. Tunashukuru uongozi wa Bunge pamoja na Spika kwa namna ambavyo wameturuhusu kuja kufanya kliniki ya uchunguzi kwa waheshimiwa wabunge pamoja na wafanyakazi wa Bunge. Pili, pia tunapenda kuwashukuru namna ambavyo wabunge wamejitokeza pamoja na wafanyakazi wa Bunge kuja kupata huduma hii ya uchunguzi. Lakini pia tumepata nafasi ya kuwaeleza waheshimiwa wabunge pamoja na wafanyakazi wa Bunge kuwa tuna kliniki ambayo yenyewe ipo mpaka siku ya Jumamosi na Jumapili, kwa kutambua umuhimu na namna ambavyo wanawajibika kwa jamii, kwa wanaweza kuwa wamebanwa katikati ya wiki, lakini siku ya Jumamosi na Jumapili sisi hospitali ya Benjamin Mkapa inaendelea kutoa huduma zake.
Naitwa Asha Abdalla Juma, maarufu wangu Asha Mshua. Mimi ni mbunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natokea mkoa wa Mjini Zanzibar kwa nafasi ya viti maalum. Nashukuru sana leo nimepata fursa ya kuja kucheki afya hapa kwa timu hii nzima iliyotoka Benjamin Mkapa Hospital. Kwa kweli utaratibu umekuwa mzuri, sehemu iko nzuri, imeandaliwa vizuri na vijana hawa madaktari wetu wanajitahidi. Tumeweza kupimwa pressure ambayo mara nyingi ndio inakuwa tatizo, as you grow older pressure inakuwa juu juu, lakini hapa tunapima pressure, tunapima uzito wako na unafahamishwa kwamba kwa uzito huu ulionao inabidi basi upunguze uwe kiwango hichi ndio utakuwa uko sawa sawa. Kaweza kupima macho pamoja na kwamba tunatumia miwani, lakini sababu huduma hizi zipo tuweze kupima periodically kujua hali ikoje. Sio unaweza kungoja mpaka ukavamiwa na upofu tuseme kwa mfano. Lakini vijana wako vizuri na nashauri kwamba wazidi kuendelezwa kwa sababu wanajitahidi kufanya kazi vizuri, wanajua sa ulezi wa kiafya, kwa sababu unapotumia lugha nzuri kuwashughulikia wagonjwa wako au wateja wako, Pale hata kama mtu alikuja na tatizo kubwa anajiona ana nafuu. Hapa pia tumeweza kupata huduma ya kuchekiwa meno, meno ambayo ni muhimu vile vile, tunatizama kwa vizuri na tunashauriwa. Ukiona kama hata kama umeziba meno usione ndo basi, lakini uwe na kawaida ya kuja periodically kucheki kinywa chako kiko vipi, kwa sababu afya ya kinywa nayo ni muhimu kwa ustawi wa binadamu, na ili uweze kufanya kazi zako vizuri lazima usiwe unapata maumivu ya meno.